Na mtazamaji, tukirudia taarifa ambayo tuliweza kuipa kipaumbele siku hii ya leo ni kwamba Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wametofautiana kuhusu suala zima la umoja na uwiano humu nchini.
Naam, kwenye hafla ya maombi iliyoandaliwa na dhehebu la Akorino katika kaunti ya Nakuru, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa kuunganisha taifa kinyume na anavyohimiza naibu wake kuhusu umoja wa eneo la Mlima Kenya.
Na Maryanne Nyambura anaarifu zaidi.
Hafla ya maombi ya dhehebu la Akorino iliwaweka kwenye jukwaa moja Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika shule ya upili ya wavulana ya Nakuru. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa wawili hao kuwa pamoja kwenye mkutano wa hadhara tangu sherehe za Madaraka Day wiki moja iliyopita. Ni hapa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alipata fursa nyingine ya kusisitiza azma yake ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya.
Your Excellency, in your administration, I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity. When there was a problem in Kericho County, Kericho is not in Mount Kenya. MCAs were fighting. Work could not go on. Kukakuwa na problem pale Kiambu County between the governor and the MCAs. Nikawatafuta rais, nikakwambia, nikawaketisha chini, governor and MCAs are working together. I'm still working on disunity between the governor and the MPs. Ninaendelea pole pole.
Hata hivyo, Rais Ruto alionekana kukinzana na maoni ya naibu wake na kusisitiza umuhimu wa uwiano wa kitaifa.
Ile nafasi mimi niko naye na Deputy President na sisi wengine wote, hiyo nafasi, kazi yetu ya kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na katika kuungana kule tuwe na uwiano. Kenya tutembee tukiwa pamoja.
Tofauti kati ya viongozi hao wawili ikijitokeza mbele ya hadhara, Rais William Ruto akisema kuwa taifa la Kenya linaheshimika kimataifa na siasa za kimaeneo zitaleta mtizamo tofauti.
Mimi nataka niwahakikishie kama rais, hiyo siasa haitarudi tena katika taifa letu la Kenya. Kwa njia yoyote haitarudi tena, kwa sababu tunaelewa matatizo, tunaelewa changamoto, tunaelewa hasara ya kupanga watu na siasa kwa misingi ya ukabila.
Let people not create narratives that do not exist. Unity will be achieved, just like economic development.
Hayo yakiarifiwa, Rais Ruto aliashiria kuwa Kenya itazidi kushikilia nafasi ya kuheshimika kimataifa, na ndio sababu ya kikosi cha maafisa wa polisi kutoka humu nchini kujiandaa kwa safari ya Haiti.
Watu wa kule Haiti wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country.
Katika kaunti ya Nyeri, nipe nikupe kuhusu msimamo wa Gachagua ilishamiri. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wakijibizana.
Kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helicopter, mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima, mkiwaambia oh, nyinyi mnajaribu hivi, wakiongozwa na Oscar Sudi. Tunawaona hawa vijana wengine ni wa Murang'a, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa, sisi tumefika kiwango cha hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku.
Wewe governor umeniangusha. Wewe ndio mzee wetu wa sehemu hii. Wewe ndio nguzo na macho ya kuhakikisha kwamba wanasiasa ndogo ndogo wakiongea mambo yenye mepita kiasi, wewe ndio unapuliza, unamwambia mimi ni mzee, wacha nipunguze. Lakini kwa Kenya mzima na kwa hii mlima, wewe ndio unaweka petroli na kuongeza mafuta iende isonge mbele. Na unaweka petroli maneno yenye haiko.
Mvutano kati ya Rais Ruto na naibu wake unajiri miaka miwili tu baada ya wawili hao kuchukua hatamu za uongozi. Tofauti kati yao ikilinganishwa na ile ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Na naibu wake wakati huo William Ruto. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.